Taratibu zipo siku hizi unajua za kulipwa kwamba unafuata tu sheria taratibu zile vizuri, unapewa stahiki yako bwana, fidia yako ile ukishtaki.
Za kulipwa. Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunasema kwamba ukichukua pesa yako unapiga vyombo, maisha mengine yanafanya nini?
Unakuwa unamalizia hasira zako kwenye.
Yanaendelea. Na unaweza ukaweka wimbo kabisa pale. Weka hiyo, unaweza ukaweka wimbo.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Haya, bado tupo hapa.
Unaweza ukaweka wimbo kwamba wache wawane.
Unaweza
Wache waoane. Wewe huku unakula zako vyombo, taratibu una fine.
mambo yanashuka.
Sasa mdau huyu jina amelihifadhi, anasema mimi nilishawahi kumfumania mke wangu ndani kwa jamaa, nikamkamata na akadai fidia.
Ndio.
Alinilipa faini ya milioni 2. Hiyo pesa nilinunulia kiwanja na mpaka leo mke wangu sijamwacha, jina langu nalihifadhi. Shaelewa kwamba bana, jamaa yeye alichofanya akadai fidia, bana naomba fidia yangu.
Sema hii pia isitumiwe na watu kama kamtaji kwamba ngoja nikakutegeshe nipate hela.
Unamtoa. Sasa baby tumeishiwa hapa.
Boma mafuta yake sio halisi, wengine ni meusi sana yale, sio mafuta ya kupika yale, na yale ya transformer.
Wengine wanaiba.
Wataalamu sasa wa masuala ya chips huko mtaani, yale hayakauki yale, mtu anaweza kukangia hata mwaka, yale yale tu, tofauti na mafuta mengine ambayo yanakuwa yanaisha.
Yale yale tu. Tunashangaa. Mbona chips zinakauka sana alafu tamu.
Ambayo chips inakauka sana tamu, kumbe ni transformer sijui nini. Sasa swali kanajiuliza, jamani, hiyo mafuta ya transformer kwanza analeta nani?
Hapo sasa swali.
Nani anapanda juu ya transformer kufungua mafuta? Kwa sababu anahitaji pia utaalamu.
Na mbali na hivyo, wakati wanapikia pale, sisi hatuyaoni.
Hatuoni kwamba ile ni haya sio mafuta.
Sio mafuta ya transformer.
Mbona mimi naonaga ni mafuta?
Au wenzetu wanatupiga kiini macho pale wakati wa kupika, au wanapikia wapi? Hayo ni maswali yangu ambayo huwa najiuliza mimi binafsi.
Kuna watu paka wameacha kula chips Dar es Salaam kwa sababu ya kupigwa hizo story kwamba ni hapa Dar es Salaam hapa chips ni chache sana zilizo safi, nyingi ni mafuta transformer.
Ni kweli. Mimi pale kwangu nje wanafanya biashara na ni maarufu sana, mimi namuita official yule jamaa. Ananiita official, naita official. Sasa moja kitu ambacho ilinibidi kwanza nichungulie ni hiko. Unajua ile mafuta akija kwa kwenye vikopo hivi. Kama bwana official, haya bwana, haya mnanunua wapi? Ndio anaambia bwana duka lile pale umeona. Kwa sisi wakati mwingine tunachukua kwake alafu tukimaliza tunampa pesa.
Tunampa pesa.
Akasema sasa bwana kuna hii ya transformer hizi vipi? Maana hizi story zipo sana hapa Dar es Salaam, na wakati mwingine inawezekana ikawa inaharibu biashara za watu wengine kibiashara zaidi.
Ndio watu wameona mafuta akiwa meusi kidogo wasema haya sio yenyewe transformer hii.
Bwana siku hizi hatuli chips.
Siku hizi paka wameamua kuweka nani ya kupikia chips nje ili mkija muone ushahidi kwamba jamani sisi tunapikia mafuta haya.
Muone ile. Wale wa makarai wale sasa.
Lakini bado watu wanaopinga vita chips wanasema bado kuna mafuta wanachanganya hapa.
Sasa hiki msingi kwenye biashara kuna namna ambavyo kidogo inashusha soko lile la hao rafiki zetu kama hakuna kanusho makini, na sio kitaalam tu, hata hao wenye mamlaka ambao wamekuwa wakizungumza.
Zisipopata kanusho la kitaalam makini. Kwa sababu pia mimi nimewahi kujiuliza, mtu ambiane rafiki zangu, haya mafuta yanatoka wapi? Ina yanapatikana wapi?
Kwenye transformers
Transformer gani? Nani anakwenda, yanauzwa wapi?
na hizi ndogo au kubwa shingapi?
Ushakutana mafuta kwenye dumu ya transformer yanauzwa njiani labda.
Au inakuwaje mpaka
Au ushawahi kusikia story ya kwamba transformer la Ubungo hapa limekauka, mafuta yamemiminwa yote.
halifanyi kazi, mafuta hakuna kwenye transformer ya Ubungo?
Yamekauka na wauza chips wameyachukua.
Hizo taarifa mwenzangu ushawahi kukutana nazo?
Sijawahi.
Na mimi sijawahi kukutana nazo.
Sasa yametoka wapi?
Sasa je, biashara, wafanya biashara wenyewe wanasemaje kwenye hii?
Wanasema nini kuhusu hii? Inawezekana wao wanajua, wana siri yao labda wanakoyapata.
Labda pengine inawezekana ikawepo, lakini hii kibiashara
Inaharibu nani?
soko lao vipi?
Soko, sio soko tu, hata yani hata imani pia. Imani pia ya watumiaji kwa wauzaji na kwa ndogo sana.
Jomba, kuna watu wanasomesha, wanaendesha familia zao kwa sababu ya nini? Chips.
Chips ndio.
Anakaanga chips na amekuwa maarufu kabisa unakuta kwa sababu ya biashara hiyo.
Ndio.
Sasa kija hizi za hii transformer mara hivi, pengine pia msikilizaji atatuambia yeye kule alipo amekutana hizo yeye bwana hii.
Amewahi kutana mafuta ya transformer yanapika chips. Sije kawa tunaongea hapa kumbe sisi tunaongea maeneo tunakaa.
Au mjomba nisaidie pia na wewe kunani kuchakata hapo, andika waliowahi pia kukamatwa na Na labda wanauza chipsi wakiwa na hizo ya transformer.
Ndio mafuta ya transformer, ndio tutakuja kuangalia hapa, lakini kabla tuwasikilize wauzaji wa chipsi wenyewe.
Tuangalie, tuwasikie wenyewe wafanya biashara.
Wao wanasikia hizi tetesi za kwamba wao wanatuhujumu, wanatulisha mafuta ya umeme, sababu yale ni ya umeme ya transformer.
Du. Mafuta umeme.
Hawa hapa wafanya biashara wakizungumza.
Uzuri si wateja wetu ni wale wale wa kila siku, na tunaingiza wateja wapya pia wanalizika na huduma zetu. Test, unajua test ya mafuta iko wazi. Mafuta ya transformer mimi siyajui kabisa. Ila test ya chakula inaonyesha kabisa unatumia mafuta gani. Kuyapata wafuatilie wanaosambaza hizo skendo. Anayesambaza hizo skendo labda amepita sehemu kapata mafuta ya transformer. Huyo ndio kukamatwa na kutoa maelezo kayapata wapi. Kapata chakula chenye mafuta ya transformer wapi, aende. Wazi kabisa sehemu zetu si za wazi, labda sio unapikia chakula nyuma unaleta mbele. Sehemu zetu za wazi, chakula unapikia hapo wazi, kila mtu anapita anaona hapo.
Hizo tuhuma elewa kwamba mafuta transformer wanakosea, kwa sababu mafuta tunayotumia sisi yamepimwa na TBS, yanatoka Singida, umeona. Kwa hiyo wanavyosema kwamba tunatumia mafuta TBS nani transformer sio kweli na ni uongo. Sisi tunayajua kwa sababu tunaona kiwandani.
Kuna baadhi yenu mnatumia mafuta transformer.
Hamna, hicho kitu hakipo. Hawakolomea ni serikali, kwa sababu mimi kwa mfano mimi kama mimi siwezi kupanda kwenye ule mlingoti nikashusha mafuta. Najuaje? Serikali inabidi idhibiti watu wanaenda kushusha nani transformer na kuchukua mafuta. Wanaongea lakini biashara yetu haiwezi kuchafuka kwa sababu walaji wetu wanajua mafuta tunayotumia. Walaji wetu wanajua vyakula tunavyopika ni vizuri. Kama hapo sasa hivi mafuta mmetoka kununua dukani transformer, mafuta viko huko hapo na wakaanga. Sasa watu wanavyosema kwamba tunatumia mafuta transformer wanaongea uongo.
Hatujai kutumiaga mafuta transformer, umeona eh? Kwa wateja wote hapa tunawauzia chips fresh, mafuta tunachukua ni mafuta yani mafuta. Ujumbe kwa vijana hapo, serikali yenyewe ndio inabidi ifuatilie.
Bwana, hiyo hapo naondoka nayo, wafanya biashara wakanusha kutumia mafuta transformer.
Unaona wao wenyewe hawajui. Wao wenyewe hawajui. Nimekumbuka mwaka 2015 ulifanywa uchunguzi na gazeti la Mwananchi mitaani na ikabainika kwamba hakuna ukweli wowote kwamba mafuta ya transformer yanatumika kwenye chips, bali mafuta yale yalikuwa yanatumika kwenye viwanda kuendesha mitambo, kuchanganywa katika vipodozi na mengine yakisafirishwa pia kwenda nchi za nje.
Okay, safi. Anatumika huko. Okay. Hapo sawa.
Mwaka 2000 na utafiti wao mitaani.
Hiyo baada ya utafiti wao sasa. Safi.
Mwaka 2014 zilitangazwa kwamba transformer 34 ziliibiwa mafuta na ikaipa TANESCO hasara ya shilingi milioni 306.
Zilibiwa mafuta. Okay. Kwa ni kitambo hicho. Okay.
Kwa hiyo mafuta kuibiwa yanaibiwa, lakini ukweli kwamba yanatumika kukaanga chips, kwa kweli sijawahi kukutana na taarifa hiyo.
Kuibiwa huwa ipo hiyo. Ndo kidogo kuna ulaki. Hapo sawa.
Sasa taendelea kutafuta ripoti kama kuna ambazo zinaeleza hivyo, lakini mpaka sasa, mpaka jana wakati mimi natafuta na pekua pekua sijakutana na mtu aliyekamatwa akikaanga chips na mafuta ya transformer, sijui.
Mpaka jana unapekua pekua ile kujiridhisha chips na mafuta. Na mimi nikuuliza hiyo mjomba kwa sababu unajua hakuna kitu huwa kinazagaa kwa haraka kama uzushi. Yaani ile pa bwana kuna nini zinaondoka haraka sana.
Zinakwenda sana ndio.
Sasa na kwenye biashara kama hizi, hawa wafanyabiashara ambao tumewasikia hapa, unaona kabisa kwamba wenyewe inawaathiri kwa namna gani na kupoteza baadhi ya wateja kutokana na kuwepo kwa tuhuma hizi. Na hivi karibuni utakumbuka pia iliibuka tena, kwa sababu hii iliibuka kipindi kile ikapotea hivi. Lakini hivi juzi pia yakaibuka ibuka, basi kapelekea watu kuwa na hofu wengine, bwana kuaje sasa mimi naingia kwenye kula chips tena wakati kuna mambo kama haya. Na mjini hapa unajua pilika pilika nazo ni nyingi. Kitoka umeingia basi unaangalia wapi cha kokota cha haraka utie tumboni.
Mtie tumboni.
Sasa hawa wadau biashara zao na wenyewe inakuwa unazieka sehemu mbaya kwa kuwepo na vitu kama hizo ambazo zimekuwa zikizungumzwa.
Kama hivyo
Lakini wenyewe wamewasikia wanachokizungumza kwamba bwana wao wenyewe hizo mambo hawajawahi kukutana nazo.
Wenyewe hawajui.
Ila bwana serikali inaomba na vitu vingi. Umesikia bwana umeomba serikali.
Lakini hapa ni